Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada NANDY. NANDY bwana ameweza kuziona zile voice ambazo siku ya jana niliweza kukupatia za Lulu Diva, akiwa anazungumza kwamba akiwa anazungumza na mganga wake kwamba bwana nataka awe kama NANDY, kwani yeye NANDY ni nani? Mbona yeye kila kitu ni yeye? NANDY kila kitu anakipata yeye, show anapata yeye, mume anaolewa yeye, yani na kila kitu. Kwa hiyo Lulu Diva anasema nataka awe kama NANDY, yani alipo NANDY na yeye pia awepo, kama ni ndoa na yeye aipate aweze kuolewa, kama ni shows na yeye apate, lakini pia kama ni nyimbo akitoa basi ziende kama ambavyo za NANDY zinaenda. Sasa kiukweli ilikuwa ni voice fulani hivi ndefu kubwa, nitakuwekea kwa wewe ambaye bado hujaisikia nitakuwekea, lakini nataka hapa nikusogezee tu kitu gani ambacho NANDY ameweza kukifanya. NANDY bwana, baada ya kuziona hizo voice, Lulu Diva akiwa kwa mganga wake huko na anamuomba mganga wake bwana amfanyie mafekeche awe kama NANDY. NANDY asiwe anapata kila kitu yeye. Amekuja hapa na kuposti picha moja hivi akiwa ameweka dola 100 kwenye macho yake. Hizi ni dola 200 takriban kama 400,000 na ushe 500,000. Alafu akaposti tena hii hapa.
Unajua anacheka kwa nini? Hii ni maajabu.
So hiyo pia ni moja kati ya posti ambayo pia akaweza kuiposti. Alafu amekuja na kuandika sasa hapa kwamba leo nakemea mapepo ya kutamani tamani maisha yangu. Leo nakemea mapepo ya kutamani tamani maisha yangu. Maana yake ni kwamba anakemea mapepo Lulu Diva, unaona bwana, kwa kutamani maisha ya NANDY. Mapepo yote ambayo labda atatumwa na mganga ili aweze kumshusha NANDY, basi NANDY anakwambia anayakemea yote hayo mapepo ya kutamani tamani maisha yake. Leo nakemea pepo ya kutamani tamani viela vyao. So huyu hapa anasema nakemea pepo ya kutamani tamani maisha yangu. Huyo ni Marioo. Na hapa huyu akaja akasema pia kwamba mtaalamu, nataka niwe kama NANDY. Ona mtaalamu hajanizidi kitu mimi yule. Huyu akaja akasema kwamba sasa kama hajamzidi kitu kwa nini anatamani awe kama yeye? Sasa kwamba wasanii mnarogana nyewe wenyewe wai. Akaja akasema kwa hiyo ulitaka waturoge sisi wasikilizaji. Akaja akasema pia kwamba na kuna clip moja hivi anasema eti anatamani hata Baba Naya amuoe yeye kama mke wa pili. Akaja akasema misomisondo umepigaje hapo? Akaja akasema dada yetu anataka kukuzidi kwenye show, wanaenda kwa waganga, kwani wewe unaendaga wapi? Akaja akasema pia kwamba anaendaga kwa Mwamposa. Akaja akasema mama Naya naomba 4,000 tu basi mai wangu nipate nauli ya kurudi Mlandizi. Akaja akasema pia kwamba yani dada NANDY, mimi nipo upande wako. Yani kwa nini akuloge jamani? Hivi hatujui huyu kwamba hivi hatumjui huyu anaendaga kwa Mwamposa. Kama sio kwa Mwamposa basi ni kwa mganga wetu yupo Nigeria. Unaona bwana. Huyu mwingine pia akaja akasema pia kwamba yeye miwani tu hapo ni 500,000 huko benki, je itakuwaje? Anasema God of NANDY, anasema kwamba waga halali. Kwa sababu kwamba Naya unazingua, kwani ungekaa tu kimya au ukakemea mapepo kimya kimya ungepungukiwa na nini? Kwa wale ambao hatujasikiliza hiyo voice, tusikilize hapo.
Halo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam, kwako.
Alhamdulillah, khairi.
Safi, tunamshukuru Mungu.
Familia.
Sasa mtaalamu,
Naam.
tulishindwa kuongea wakati ule nilikuwa niko studio kwa makelele watu na sikutaka wajue kwamba nilikuwa nataka kuongea.
Aha. Naelewa.
Mtaalamu, ninachotaka mimi, nimeshakutumia pesa, umeiona kwanza?
Naam. Naam, nimeona alhamdulillah.
Umeipata eh?
Naam, nimeiona inshallah.
Sasa hiyo hela nimekutumia mtaalamu, nunua hivyo vitu na vifaa, na kama kutahitajika pesa ya vifaa vingine.
Tayari nishamwagiza mwanangu Abdul, na hivyo aja, kwa sababu kule mpaka asubirie tena kuvuka ni mpaka kesho, lakini kesho mapema atafika inshallah.
Aha, basi sawa.
Aha,
Mimi ninachokiomba nataka yani unifanyie kazi, vitu vyangu viende, nipate mashow.
aha, aha, aha.
Umeona bana, nipate mashow, nipate kazi, nipate shows, nipate
Naam. Inshallah, inshallah, inshallah.
matangazo.
Naam, ndio.
Umenielewa mtaalamu?
Ehe,
Ehe, nipate kuingiza hela. Sasa mtaalamu, wewe hebu angalia wasanii wa kike au wasanii wa kike kuna nani labda ambaye labda sijui kanizidi ki
naam. Aha. Hakuna, wallahi hakuna, hakuna, tuenda kulimaliza. Wao wapata shida ya nini ati? Kazi ndogo wallahi.
Ndiyo mtaalamu. Mtaalamu, sasa ngoja uangalie hivi kama yule NANDY kutwa anaenda kwenye mashow, kwenye sijui nini, mara kaolewa yeye, mara kafanya hiki yeye, kila kitu kizuri tu akifanya yeye.
Ehe, ehe.
Kwani mimi na yule NANDY nani kanizidi kitu gani?
Hakuna, hakuna mkubwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, hakuna yoyote aliyeko juu yake isipokuwa ni yeye tu.
Sasa mimi ndo nataka unifanyie hiyo kazi, yaani niwe hapo kibamba niko yeye yuko hapa, mimi niko hapa, yaani unifanyie kazi yangu inyooke na iende vizuri, yaani na ukinifanyia kazi ikienda vizuri, mtaalamu, nitakugaia zawadi.
Inshallah, inshallah. Naam.
Unanielewa sijui?
Allahu akbar, Allah ajalie, na tuombe. Mimi nakuahidi pasipo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuna lolote ambalo linawezekana. Mimi nakuahidi tumtangulize Allah Subhanahu wa Ta'ala, insha Allah kwa neema zake na rehema zake atatujalia kwenye hili. Lakini chengine hapo uliponigusia kuhusu hao wengine, kuna dawa kuandalia, tupaswa uje hiyo nataka alfajiri
Natakiwa kuja huko.
inshallah, hiyo lazima uje, kwa sababu hiyo atakuwa uoge, na kuoga lazima kupeleke kwenye maji, si la kutoa tu hivi hivi, kwa sababu waja wengi wengi, siwezi kuwataja majina, kazi yangu ni ruhusu ati, lakini wafahamu mpaka wanifuata wajue nani alikuleta. Inshallah kheri, tumtangulize Allah, tusizungumze sana wala ni tumtangulize Allah subhanahu wa ta'ala, atafanyia wepesi inshallah.
Mimi nachokuomba tu yani unifanyie tu hii kazi yangu, yaani nakwambia, yani atoke hapa niko hapa, akisogea hapa niko hapa.
Aha. Wallahi, wallahi wa billahi, utaniambia ati utapiga simu wewe kucheka mpaka kulia. Wallahi wa billahi, nakuahidi. Uliza, mi nala samaki nanywa pweza, wanjua ati. Wallahi utafurahi, utafurahi na kuahidi utafurahi.
Basi sawa, nashukuru, nashukuru sana, nitashukuru na nitafurahi sana.
Ah, inshallah mama, Allah tufanyie wepesi, tuombe dua na mimi niombee, nikuombee, Allah atafanikisha inshallah.